Mtazamaji wa Global TV, dakika tatu za JPM, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Leo hii zinachukuliwa na Daktari Kitomari ambaye anatuambia kwa muda wa miaka mitatu kuelekea minne na kukamilisha mitano ya Mheshimiwa Rais, yapi ambayo yeye anaona kwamba yamemgusa kwenye kada yake katika uboreshaji wa huduma za afya. Daktari, karibu.
Kwa jina naitwa Dr. Kitomari, mganga mkuu wa kituo cha afya Usariva kwa sasa. Dr. Magufuli, Watanzania walio waaminifu na Watanzania walio wengi wanaona kazi ya idara ya afya inavyoenda vizuri. Zaidi ya vituo vya afya 67 ambavyo vimejengwa na hospitali zaidi ya 67 ambazo zinaendelea kujengwa. Nchi hii sisi kama wataalamu wa afya tunamshukuru Rais Magufuli. Ametuona na ameona idara zingine, lakini kwa upande wa afya miundombinu imeboreka sana na kasi ya ununuzi wa vifaa tiba na dawa imeboreka sana. Tunamshukuru Rais na tunamwambia aendelee kuijali afya, na kwa kweli ameijali na tuko pamoja naye.
Sekta ya afya kabla ya Mheshimiwa Rais kuingia ilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kubwa ambazo zimebakia kuwa historia kuanzia kuingia kwake ndani ya hichi kipindi ni zipi ambazo zimetatuliwa?
Amefanikiwa kupunguza vifo vya akina mama na watoto, ameajiri watumishi wa afya, amejenga ward. Unayoiona hapa ni kazi ya Magufuli na imekaa vizuri. Sasa hivi mimi nimekaa hapo zaidi ya miezi 6, sina kifo cha mtoto hata kimoja, sina kifo cha mama hata mmoja.
Na hizo ni juhudi,
Na hizo ni juhudi za Rais Magufuli. Sio hivyo tu, lakini ni nchi nzima sasa. Tunamshukuru sana Rais Magufuli, aendelee na jitihada hizi.
Wateja mnaowahudumia ni wagonjwa, wao mnapopata nafasi ya kuwaeleza haya mazuri ya Mheshimiwa Rais, huwa wanasemaje?
Wanamsifu Rais na wanasema hajawahi kupata rais mwingine kama huyu. Hata wanapotuona sisi tunahudumia wanasema ni mirror image, ni taswira halisi ya rais. Na tunachokifanya ni kuhudumia kama serikali inavyotuagiza na kama weledi unavyotuagiza.
Wanasema uwajibikaji umeongezeka katika sekta mbalimbali. Kwenye sekta ya afya nyinyi uwajibikaji wenu umebadilika vipi baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani?
Umeongezeka zaidi na ni dhahiri. Leo ni Jumamosi, mimi niko hapa ni mganga mkuu, lakini nilikuwa nahudumia na hata sasa naendelea kuhudumia.
Miaka ya awamu zingine ilikuwa ni ngumu sana wewe weekend kwa private sector na nini.
Na sio hapa tu. Lakini watu wote wapo kazini na mpaka sasa hivi naona wauguzi wakipita hapa. Hakuna kituo ambacho kinalia kabisa hakina dawa, hakuna nchi hii. Vituo vyote vina dawa, na hapa kwangu ni mfano dhahiri. Mimi nimeongezewa bajeti milioni 70.
Okay.
Na ni vituo vyote nchini vimeboreshewa bajeti za dawa.
Mimi nikushukuru sana Dr. Kitomari ambaye kwa siku ya leo umezitumia vizuri hizi dakika tatu za JPM. Mimi naitwa Kurumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.